Hatimaye amekuwa mke na tayari muda si mrefu sasa hivi unaondoka naye. Furaha yako ikoje?
Furaha yangu ni kubwa sana, kwa hiyo nina furaha kubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuitimiza siku ya leo.
Hebu mtazame kwanza bibi harusi. Unaonaje hilo tabasamu?
Ilo tabasamu kama kuna kitu kinaongea ndani ya moyo wake.
Kwa kumwangalia tu niambie ulipenda vitu gani mpaka ukaamua kuishi naye?
Muonekano wake, sura, shepu, lakini pia tabia yake kwa kweli imenivutia. Nampenda sana.
Wewe, bwana umesikia hiyo? Bwana huyu ni bwana harusi amezungumza yale ambayo alivutiwa nayo. Bibi harusi umesikia lakini?
Ndiyo, nimesikia.
Mwambie mjibu basi kwa upendo. Mwambie asante kwa kunioa.
Asante mme wangu kwa kunioa.
Asante mke wangu.
Twende basi tucheze basi hiyo nyimbo tumalizie furaha yetu. Kumbe hata step mnazijua bwana. Takia neno moja la baraka maharusi hawa.
Natakia ndoa yao iwe ya heri na amani, wapendane mpaka uzee wao.
Umeolewa lakini wewe?
Mimi nimeolewa mpaka uzee.
Mpaka uzee lakini. Umetisha sana. Piga kelele.
Nimefurahi mno maana nimepata mtoto wa kike.
Umepata mtoto wa kike. Wewe. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mama ana furaha kama tunavyoona. Tuongee na mzee wetu hapa pia. Baba, shikamoo.
Baba vipi hali?
Tuangalie kamera kidogo.
Angalia kamera.
Habari ya uzima?
Safi, habari ya wewe?
Ni njema.
Safi.
Watu tuna furaha siku leo. Watu wengi wamekusanyika kwa ajili ya tukio hili. Furaha yako wewe ikoje, unaelezeaje?
Furaha yangu ni kubwa sana maana mtu kupata kuwa partner wawili kutoka kwenye usingo kuja kuwa wawili, kitu ambacho Mungu amekiumba hivyo na maagizo yake watu wamefuata kikamilifu, inapendeza.
Okay. Sema neno moja kwa vijana hawa.
Nawapenda
Unapenda kutoka moyoni Mwambie neno moja.
kabisa.
Wanaenda kwanza maisha ya ndoa, ni kitu gani wazingatie kwenye maisha yao ya ndoa?
Kuaminiana, kuheshimiana, kupendana pia.
Okay. Umeolewa?
Ndio.
Kitu gani ambacho hupendi wakifanya kwenye ndoa?
Kama kipi?
Kitu gani haukipendi waje wakifanya kwenye maisha yao ya ndoa?
Kwenye maisha yao ya ndoa? Kiukweli. Wadharau, wasidharauliane.
Okay.
Furaha sana maana usiku umekuwa furaha, tumeimba, tumefurahi, tumekula, tumekunywa, tumetosheka, sasa hivi tumevimbiwa.
Umevimbiwa.
Rudi nyumbani kupumzika.
Umecheza lakini?
Nimecheza.
Ngoma gani ambayo imekubamba zaidi?
Nyimbo moja hivi ya Kinyakyusa na Roli na Loli.
Inaimbaje vile?
So mnani sana.
Narori narori.
Watu kama leo tulivyowakimbilia sisi watu, tuunganike tuwe pamoja kama yeye mme na mke.
Bwana, ngoja kwanza. Jamani, umeelewa? Amesema mwapende watu kama sisi watu tulivyokusanyika. Hiyo ni kama rapu fulani hivi. Haya, tumalizie na sita. Malizia basi neno moja kwao.
Tunawapenda sana. Mungu awabariki kwenye ndoa yenu.
Lakini nisichokipenda hapa, wewe umepoa. Kwa nini umepoa na upo katika tukio lao haujampenda wifi?
Nimempenda sana sana, lakini tatizo muda wote anaweka kwaya.
Unaweka kwaya. Wewe unapenda nyimbo gani?
Bongo Flava.
Kama ipi hiyo? Nyimbo gani?
Hata Mario.
Nyimbo gani hiyo tuambie waweke?
Mvua.
Inaimbaje? Mimi nitaenda kumwambia kwa ajili yako. Sogea hapa, anapasha kuona.
Wewe ukimwambia tu mvua ataielewa.
Utaenda kucheza?
Yeah.
Kweli?
Yes.
Inaimbaje kidogo? Afu nikamwambia.
Oh, mvua.
Sasa utachezaje hiyo? Mbona enda taratibu?
Hamna, ndo nzuri.
Oh, mvua. Wanachezaje? Cheza sasa. Okay, basi hiyo ngoma inaenda kuwekwa. Okay, umetisha sana, basi barikiwe sana pia.
Okay, thank you.
Unaitwa nani? Hatujatuambia jina lako.
Rehema au Naira.
Okay, umetisha sana.
Okay.
Okay, bwana.